Lazimu kukaa tena miaka 5 kuweza kuingia tena katika mchakato huu. Katika hichi kipindi cha miaka 5 Chadema ikiwa kimya kisiasa, hamuoni kwamba mtaondoa mvuto wa siasa zenu kwa jamii, lakini vile vile mtawafanya wanachama wenu kuona ni kama wanapambania kwenye hakuna, hawajui ni lini watafika ukomo wa mapambano haya, ikawafanya pengine ku give up, kukata tamaa na kuachana na hizi harakati?
Ya, kwanza hatuwezi kukaa kimya. Halafu kuna usemi unasema no longer it is. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Haya mambo huwa yanafikiga ncha na hatuwezi kukaa kimya. Sisi ni chama kikuu cha upinzani. Sisi ni sauti ya wasio na sauti. Chadema ni tumaini la Watanzania, ni tegemeo lao. Na hivyo tuna mambo mengi ambayo ya hayawezi kutufanya tukae kimya. Lakini sasa turudi kwenye msingi wa kile tunachokiamini kwamba sauti ya wengi bwana ni sauti ya Mungu. Leo ninaweza kuonekana ninaongea kwa sauti kubwa sana kwa sababu kwa nafasi nilionayo anaweza kuongea kiongozi mwenzangu mwingine yoyote wa kitaifa, wa kwenye kanda au mkoa kwa nafasi alionayo. Lakini nyuma kuna sauti za watu wengi sana, wengi wengi, na niwahakikishie, nifikishe ujumbe huu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli kuna uwezekano mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, unapata briefing ambazo ziko doctored, yani zimetengenezwa, zina kumanipulate ili uamini na uone. Unapoenda kwenye mikutano, unapoona kundi kubwa la watu wamevaa t-shirt zenye picha yako na project, sijui mama hana deni, mama ongea na mwanao. Kuna project karibia 20 na ngapi kwa ajili ya kukubrandi wewe. Jana nimeona kuna nyingine inaitwa knockout ya mama. Yani, sasa kuna uwezekano kuna project ambazo zimekuwa staged ambazo zikija mbele yako zinakupa tafsiri ukadhani Tanzania nzima iko hivyo. Mama, hawa watu hawakupi taarifa sahihi, hawakuelezi ukweli, hawakuelezi ukweli wa hali halisi ya Watanzania. Unayoyaona hayo, hizo ni staged show hizo. Hizo mama ongea na mwanao, mama hana deni, mpaka kuna wanaume, watoto wa kiume wanajiita Samia Kings. Kuna vijana fulani wanaimba imba muziki, wanajiita Samia Kings. Hivyo project hivyo vyote vinatengenezwa ili udhani nchi nzima imeloana na serikali inaongozwa na chama chako. Mama, sio hivyo, sio kweli. It's different. Na maneno yangu haya utayaona siku ya Jumatano nyeusi kwamba Watanzania wanachoona ni unajisi, sio uchaguzi, kwa sababu haya madai haya ya reforms kwenye mifumo ya uchaguzi, wao ni waathirika, wao ni wahanga. 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wagombea 90% wa vyama vya upinzani walienguliwa. Sasa unaposema uchaguzi, what is election? Uchaguzi ni nini? Uchaguzi manake uwe na vitu viwili mbele yako au vitatu, alafu useme nachagua hiki sikitaki hiki. Sasa 90% ya wagombea vyama vya upinzani walienguliwa. Hapakuwa na uchaguzi, watu hawakupewa fursa ya kuchagua. The same 2020 na kikombe kikajaa 2024. Sasa hawa watu wana moyoni, wana mzigo wa serikali yako kwamba haitaki chaguzi za huru, za haki, za kweli, zenye ushindani. Na kwa sababu hiyo hiki ambacho kinarembwa rembwa uchaguzi, mnaenda kwa mbwembwe yena yena nyingi, wao hawaoni hivyo. Hii ninazungumza kwa niaba ya Watanzania mamilioni, hawaoni hivyo. Wanachoona, wanaona ni unajisi. Sasa kwa sababu wanachoona ni unajisi, maana yake ni kwamba tarehe 29 ni Jumatano nyeusi.
Endapo marekebisho ambayo mnaitaka serikali kufanya yakafanyika, mkawa tayari kushiriki katika uchaguzi, Amani Golugwa, mpaka sasa mna ilani ya chama ama endapo yakifanyika mtakwenda hivyo hivyo bila ilani?
Sasa Chadema bwana ni chama credible. Ni chama tumevuka kutoka. Sasa maswali hayo ni maswali ya kuna hivi vyama vidogo vidogo hivi, vidogo nisivitaje, hivi vidogo vidogo hivi ambavyo vinaongozwa kiimla, ndo unaweza ukauliza hivi mna ilani, mna nani. Sasa sisi tumesha graduate huko. Kuna vitu vingine it goes without saying. Matatizo ya Watanzania Tunayajua kwa finger, yani kwa vidole vyetu tunayajua na tuna roadmap ya nini nchi hii inahitaji kisiasa, kiuchumi, kijamii, kimahusiano ya kidiplomasia, ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunayo roadmap ambayo ukituuliza leo Tanzania tuitakayo, sisi tunaweza tukakwambia kwa mrengo wa kiitikadi wa chama chetu. Kiongozi yoyote wa Chadema ukimwambia Tanzania tuitakayo tunataka tuione ya namna gani, nitakwambia kwa sababu tumesha cast vision yenye uelekeo. Kwa hivyo tuko tayari na iwapo mabadiliko yatafanyika, tuko tayari kwa sababu tayari tuna roadmap. Sisi tunaona nini? What's our vision? Mbele yetu tunaona nini? Tunaona Tanzania yenye demokrasia na yenye maendeleo yanayomgusa mtu. Maendeleo yanayomgusa mtu. Sasa sisi tumefocus kwa mtu kwanza, vitu baadaye. Unajua sasa kuna dhana mbili. Chama cha Mapinduzi, dhana yao ukiwasikiliza, priority yao vitu kwanza, mtu baadaye. Sasa sisi ni mtu kwanza alafu vitu baadaye, kwa maana ya kwamba tuna focus kwenye maendeleo ya mtu alafu vitu vinakuja ku complement, kumsaidia huyu mtu. Sasa nini tunahitaji kufanya kwenye taifa hili tutakapoingia kwenye uchaguzi? Tunayo roadmap, tunayo nini ambacho tunataka kukifanya ambacho wewe umekiita ni ilani.
Ofisi yenu ya katibu mkuu inatajwa kama ndo chanzo cha mgogoro huu wa zuio la mali. Endapo kama mngemuwahi Mchome, kama mlijua lengo lake hasa, amuone kama pengine tusingefika hapa tulipo.
Sasa kesi ya huyo ndugu ni ile ni moja ya kesi ambazo zimetengenezwa. Ni kesi za mchongo tu, wala ni kabisa ni kitu kimetengenezwa kwa sababu hata baadhi ya watu ambao walikuwa nao karibu na wengine katika safari hiyo walishindwana, ni vitu ambavyo wamekuwa wanavizungumza na si kesi yenye mashiko.
Kwa ni planted.
Sasa kuna mambo mawili. Kesi ya Mchome, yeye alipeleka malalamiko yake kwa msajili kuhusiana na uchaguzi uliopelekea kupatikana viongozi wa kitaifa. Na baadaye tarehe 22 palifanyika uteuzi sasa wa katibu mkuu na manaibu wawili na wajumbe wa kamati kuu. Sasa ile kesi ni ya kwa kweli ni tafsiri ya uongo batili ambayo msajili ametaka kuitumia. Baraza kuu la chama katika kutekeleza wajibu wake, kinachofanya ni kuthibitisha uteuzi wa pendekezo lililoletwa na mwenyekiti. Mapendekezo yetu na mwenyekiti ni kama ilivyo bungeni. Bungeni rais anapeleka pendekezo lake la kwamba ninampendekeza Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu. Lile jina linapoenda bungeni pale, lile sio kile kitendo cha kuthibitishwa sio uchaguzi. Inaitwa kuthibitisha uteuzi. Utakubaliana na mimi, right? Rais anapopeleka jina bungeni la waziri mkuu, bunge haliendi kufanya uchaguzi, naenda kuthibitisha. Sasa ndivyo ilivyo. Mwenyekiti na makamu wanapochaguliwa, then anapendekeza jina kwa baraza kuu la katibu mkuu. Kwa kile kitendo ni kinaitwa kitendo cha kuthibitisha uteuzi. Uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu umefafanuliwa. Uchaguzi kwanza kamati kuu inakaa, inapanga tarehe, inapitishwa na baraza kuu. Then tangazo linatoka la uchaguzi. Fomu zinachukuliwa. Fomu zikichukuliwa, mgombea anaenda anachukua, anaenda kujaza wadhamini zaidi ya 20 na wadhamini. Unarudisha fomu, panafanyika usaili. Baada ya usaili unapitishwa, upitishwa, mnaenda kufanya mkutano wa uchaguzi. Kwenye mkutano wa uchaguzi akidi ni 75% ya uchaguzi. Huo ndio mchakato wa uchaguzi kwenye chama chetu. Lakini hiki kinachofanyika ni kuthibitisha uteuzi, ambapo mwenyekiti anapeleka jina la katibu mkuu, jina la manaibu wawili Zanzibar na Tanganyika, na jina la wajumbe wa kamati kuu. Na ndicho kilichofanyika. Sasa akidi Ya kikao hiki cha uteuzi ni akidi ya kawaida, kwa sababu hichi kikao sio cha uchaguzi, ni kikao cha kawaida cha kuthibitisha uteuzi. Sasa msajili akishirikiana na huyo ndugu wakatutengenezea tafsiri ambayo sio ya katiba yetu, sio ya katiba yetu. Sasa ni kitu cha ajabu sana. Wakati msajili anatuingilia sisi na mambo haya ambayo ni ya uhuni tu, ni ya uhuni tu, ni impunity za kihuni kabisa. Chama cha Mapinduzi wana kesi ambayo yenyewe ndio practical zaidi, tofauti na sisi, ya matendo ya uvunjifu wa taratibu zao. Chama cha Mapinduzi wamepitisha mgombea wa urais. Huyu mgombea wao wa urais huyu wamempitisha, ni mgombea. Sasa utaratibu wao uko very clear kwamba ili kuthibitishwa, ili kupitishwa kugombea lazima uchukue form, uende mikoani kwa wanachama, ujaziwe, upate udhamini. Kama ambavyo sasa hivi fomu za wagombea wa serikali wa NEC kwenye uchaguzi hicho kilichotangazwa wana nani? Wanakwenda unachukua udhamini, unapata udhamini, alafu fomu yako inarudi, alafu inajadiliwa kwa vikao, alafu ndio inapitishwa. Chama cha Mapinduzi wameruka hiyo hatua. Wameruka hiyo hatua, wamelaumiana, wameambiana, msajili amenyamaza. Sasa unaona kabisa anachotufanyia sisi akishirikiana na Mchome ni kwa nia ya ovu tu ya kuleta pigo ili afikie hapo alipotaka kufikia. Simtambui katibu mkuu, simtambui naibu Zanzibar, simtambui naibu bara, wajumbe wa kamati kuu. Sasa hilo ndilo limezaa hicho mpaka akafikia kuzuia ruzuku ambayo na yenyewe ni amepotoka. Sheria na kanuni zinatuongoza hivi kwamba msajili atafikia mahali anazuia ruzuku pale ambapo taarifa ya CAG kupitia uchunguzi maalum forensic atagundua kwamba kuna ubadhirifu, ni baada ya CAG kumthibitishia. Pili, pale ambapo bodi ya wadhamini imeshindwa kusimamia fedha ambazo inazipata kutoka kwa msajili. Hayo ndio yanayosababisha msajili afanyaje? Azuie ruzuku. Ruzuku inatumwa kwenye bodi ya wadhamini, haletewi katibu mkuu. Lakini umeona msajili alichokifanya. Kwa hiyo sasa tutumie lugha gani ya mtu ambaye unaona anafanya, sio kwamba msajili hajui haya mambo haya. Tutumie lugha gani ya kwamba huyu msajili huyu anatufanyia uhuni tu huyu, uhuni tu, na ambayo ni impunity. Sheria ziko lakini wanaamua tu kufanya uhuni. Sasa hilo ni moja. La pili ni hili la kuzuia sisi kufanya shughuli, liko tofauti na hili la Mchome, lakini ukijaribu kuyafuatilia ufafanuzi aliyoutoa msajili wa mahakama, naibu msajili wa mahakama, ile narrative flow, unaona kabisa haya ni mazungumzo haya yapo kati ya naibu msajili wa mahakama na naibu msajili wa vyama vya siasa, kwa ile flow nomenclature, yale majina alivyoyataja, mwenyekiti au kaimu mwenyekiti, sijui katibu mkuu au kaimu katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara au kaimu. Unaona kabisa hii ni collusion tu, hawa watu wamekoludi kutufanyia fanyia tu mambo ya kihuni huni ambao ni impunity tu, kwamba unawezaje kutoa ufafanuzi wa hukumu ambayo imemtaja kwamba Jambo TV imehukumiwa faini ya shilingi milioni 10, alafu unaenda unasema hivi, jamani, tuliposema kwamba Jambo TV imehukumiwa milioni 10, tulimaanisha pia hii milioni 10 atalipa na Mwita, atalipa pia na Ngoto. Nitumie lugha mbaya iwaudhi watu, huu ni ushenzi.
Tuzungumze kidogo Amani Golugwa. Chama cha Mapinduzi kimeitisha kitu kinachoitwa Dina Gala.